TB Joshua amefariki dunia. Taarifa hiyo imethibitishwa na kanisa lake la The Synagogue Church of All Nations kupitia ukurasa wake mwenyewe wa Instagram. Kupitia ukurasa wake mwenyewe wa Instagram, kanisa lake limeandika, Mungu amemchukua nyumbani mtumishi wake kama yalivyo matakwa yake takatifu. Wasaa wake wa mwisho duniani ulitumika kumtumikia Mungu. Hilo ndilo alilozaliwa kwa ajili yake, kuishi na kufa kwalo. Nabii huyo maarufu barani Afrika amefariki Jumamosi hii tarehe 5 akiwa na umri wa miaka 58. Alizaliwa Juni 12 mwaka 1963. Kifo chake kimekuwa cha ghafla mno kwa kuwa jana tu alifanya mkutano na washirika wa Emmanuel TV na kuongea maneno haya: muda kwa ajili ya kila kitu, muda wa kuja hapa kwa sala na kurudi nyumbani baada ya huduma. Sababu za kifo chake hazijatajwa. Ujumbe huo umeongeza kwa kusema, Nabii TB Joshua anaacha urithi wa huduma na sadaka katika ufalme wa Mungu unaoishi katika vizazi ambavyo bado havijazaliwa. Familia ya Synagogue Church of All Nations na Emmanuel TV inashukuru kwa upendo wenu, sala na kujali katika muda huu, na inaomba muda wa faragha kwa ajili ya familia. Ujumbe huo umeongeza kwa kusema, haya ni maneno ya mwisho ya Nabii TB Joshua: tazama na sali. Joshua ameacha mjane Evelyn na watoto watatu akiwemo Sarah Oyindamola Joshua ambaye mwanzoni mwa mwezi uliopita alifunga ndoa na Mtanzania aitwaye Brian huko jijini Arusha. Mungu ailaze roho ya Nabii TB Joshua mahali pema peponi. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Viewers all over the world, June 12th is around the corner. As you know, I'm a man of people. So, the wound of one is the wound of all. As things stand, you may have realized it will not be easy for me to celebrate my birthday under the present circumstances. Some of the people who want to come are troubled by the situation all over the world. We see their fear and their worry. I feel their pain. I feel their worry. Therefore, let us dedicate this day to prayer and fasting. Don't forget the needy. By the grace of God, more birthdays are ahead. God bless you. Emmanuel, Jesus is Lord. Happy birthday.